Harufu ya mapenzi, harufu ya mapenzi, harufu ya mapenzi.
Sawa. Mambo mzima kabisa. Baby, nilikuwa naomba leo mida ya saa 7 tuonane. Bana. Sio kwani mimi kutaka kukuona wewe shida. Ah bana, hata hivyo mimi leo nilikuwa nataka nikwambie nimeipata ile hela ulioniomba. Kwa hiyo leo nikupa nahitaji tuonane nikupatie. Okay, bye. Usichelewe.
Jua kunikamata huyu kama samaki kwa kina, kwa penzi lake nimetulizana.
Nakusikiliza.
Hivi humu ndani Nasra, mbona sielewi?
Kivipi yani?
Na kuona unatoa chakula unaenda kuwapa wafanyakazi huko nje. Na nimekusikiliza kwa makini leo. Umeahidi kwamba unawapelekea chai. Hichi kitu ambacho kinaendelea humu ndani baba anakijua? Wewe kutoa chakula humu ndani kuwapelekea. Kwani wale si wanalipwa mshahara? Huo mshahara wao si unawatosha kabisa kwenda kununua chakula? Kwani unatoa chakula unaenda kuwapelekea huko nje?
Hata huyo baba unayemzungumzia huko akisikia kwamba mimi nagawa chakula ataniona wa maana sana. Kwa sababu chakula mimi ninachoamini ni suna. Alafu sijui kunywa chai, sijui cha mchana, sijui usiku. Mimi naona ni kawaida kwa sababu nao ni binadamu. Alafu isitoshe wala ni watoto wa kiume wanatulinda humu ndani sisi wa kike. Kwa nini siwajali?
Unataka kuniona sasa mimi na roho mbaya sasa, si ndio?
Harufu ya mapenzi, marash, marash. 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 Harufu ya mapenzi.
Baby, nimewahi kufika mapema sana. Sasa sijakukuta, sijui ulikuwa wapi.
Oh baby, pole. Kuna kazi nilikuwa namalizia kwa nyumbani imenichelewesha.
Okay, sawa. Sasa mimi nilivyosikia ni swala la pesa, ndio maana nimewahi kuja mapema kwa sababu unajua kabisa changamoto ilionikuta. Ndio maana ulivyosema ni pesa, maana nikawahi kuja mapema. Sasa hiyo pesa ni shilingi ngapi?
Okay, nimemwambia mama yako mkwe anipe, nina shida, nimemdanganya huyo.
Tukupatia shilingi ngapi?
Kanipa yote, ananipingaje mimi mwanake? Yote ulioniomba hapa mzigo upo kwenye simu.
Okay, basi nitumie.
Sijali. Kwenye namba ipi nitume?
Namba yangu ile ile ya 59. Wow.
Umeona?
Nimeiona mpenzi wangu. Nimeiona. Ya, nashukuru sana.
Yaani nafanya tu kwa sababu nakupenda, si unajua yake.
Alafu mimi nishazoea humu ndani wenyewe wanakula mchana na jioni. Hiyo ratiba ya uliokuja nayo hapa imeanza lini? Kwamba unataka uwape chai, chakula cha mchana, chakula cha usiku. Hizo ratiba humu ndani mimi sizihitaji. Sijui umenielewa? Chakula cha mchana na cha usiku kinawatosha.
Sasa sikia, isiwe kesi. Shida si ni chakula. Nitatoa hela yangu, nitawapa wataenda kula. Alafu tuone utafaidika na nini.
Ha? Unanisonya? Yaani mimi naongea na wewe afu unanyanyuka hapa unaondoka, si ndio? Nasra unadharau humu ndani, umekuwa, si ndio? Sasa ngoja, nitakuonyesha.
Ya, najua lakini hata vile vile hata mimi nakupenda sana. Nakupenda sana ile. Unajua wewe ni mwanamke fulani ambaye nikikuelekeza shida yangu unanisikiliza, nikikwambia hiki na hiki labda changamoto zangu unakuwa unanisikiliza. Kifupi yani unakuwa unanizingatia kwa wakati. Kwa hicho kitu kinafanya ni mimi nikupende sana. Yaani kifupi najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe. Alafu kitu kingine, Hiyo pesa yako utajitahidi nikurudishie kwa wakati. Kwa sababu kama unavyojua baada ya ile situation kutokea, ule mzigo baada ya kupotea mpaka sasa hivi hujarudi of course. Sasa sababu pesa ishapatikana, tajaribu kufanya kwa haraka zaidi au kwa pesa zaidi ili niweze kukurudishia pesa yako mpenzi wangu.
Kuhusu hiyo mimi hata sina wasiwasi maana nakuamini. Yeah, nakuamini.
Okay.
Yaani babe, mimi nilikuwa na uwezo kabisa kukutumia hela kwenye simu lakini nikaona sio kweli. Yaani kwa ninavyokupenda nikasema hata nije nikuone kwanza ndo nikutumie. Si unajua?
Salama kajua kunikamata huyu kama samaki kwa kina, kwa penzi lake nimetulizana tulizana. Vile wanzani kwako baby, sija fall in love, sija fall in love, sija fall in love, lakini hawajui kwako baby nime fall in love, nime fall in love, nime.
Jemo,
Niambie madam.
leo nimeamua nikae na wewe hapa tushinde wote tupige story, maana niko bored sana.
Uko bored?
Mbona kama umeshtuka?
Nimeshtuka kwa nini ujue? Mimi bado sijasoma kusema ukweli. Sasa bored unanichanganya. Yaani bonge niambia kwa lugha yetu ya taifa tu.
Yaani maana yake sipo sawa, yani na stress ya aina, akili yangu haiko sawa.
Aha, sawa. Unaumwa?
Basi tu nimezinguana na sister humo ndani, hatuna maelewano mazuri.
Kwa sababu gani? Kisa ni nini mpaka mgombane?
Ana mambo mengi, yani kuna muda tu anachukia hata bila sababu. Mimi nimeachana naye.
Sasa inakuwa haipendezi. Yaani mtu na dada yake mgombane ni kitu ambacho hakipendezi bwana.
Sasa mtu kaamua kuninunia mwenyewe, mimi nitazuia? Acha afanye anachoona ni sahihi kwake.
Hapana, usiseme hivyo. Inabidi mpatane wewe na dada yako. Kwa kama kuna mmoja labda anaweza akajishusha kwa ajili tu ya mwenzake. Tena hasa wewe ni mdogo, yule ni dada yako.
Jemo anarahisisha tu. Amenikosea yeye, inatakiwa yeye ndo ajishushe kwangu na sio mimi nijishushe kwake.
Wewe jishushe tu, utafanyaje? Si ni dada yako? Jishushe. Sasa naye akikataa kujishusha, mtakaa hivi na magomvi gomvi ndani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa ajili yako nitajaribu lakini.
Sasa ila unajua nini? Hata mimi nilikuwa na kaka yangu kwa kijijini. Tuligombana tu sababu hizo hizo za kindugu ndugu, tukashindwa kuelewana. Lakini mwisho wa siku tulipatana tu kwa sababu sisi ni ndugu.
Afu hapo hapo hivi Jemo, kijijini kwenu panaitwaje?
Kijiji chetu sisi bwana kinaitwa Nyarugusu.
Nini?
Sema unajua nini? Juzi natokea zangu kijiweni. Nikuta kuna masela kama watatu hivi. Wao walinikaba. Oh, waniforce mpaka mia sigara mwanangu anaforce yani.
Kwa vipi, mbona mapepe sasa?
Na mimi napita, usimuona mdoli mimi napita. Oh, wanaenda dogo njoo hapa. Nikaenda. Oh, dogo force mia sigara hapo. Kwa mimi sielewi hapo wenyewe nimetoka kazini hapo mazingira yangu bado sijapata. Oh, unafanyaje kazi na kati na unafanya kazi na una pesa unapata afu mwisho wa siku ndo nini unatupita hivi kama blaza zako hivi. Sasa nimejitetea wapi watu wataki kunisikia. Sasa nifanyeje? Kile kisimu changu kama nifoka kwa kile kisimu.
Mchunga mitano naingia. Hamna hata mgeni hapa aliingia tumkili nini, sinajua mimi mwanao sielewi hapa yenyewe nakaa maskani kama hivi, sina ili wala lile mwanangu. Eh? Wewe ndio unazunguka zungukaga, si unajua sio wenyewe sura zetu zikionekana.
Kwa ugeni kwa sasa hivi hizi siku mbili tatu sijaona mgeni aliyeingia kweli.
Ya.
Ila na
Mitaa wapi?
kuna faza mmoja ameingia na kama na siku mbili hivi. Ehe. Yule naweza kusema yule bado hajazoea mazingira yetu huku. Na unavyonijua katika mtaani huku mimi ndo Konki Master na nijuaga kwa mazingira ya watu.
Nyarugusu. Wewe umecheka.
Nimefurahi tu hilo jina sana.
Umelipenda eh?
Sio baya, ni zuri.
Ya, huko ndo kijiji chetu ambapo mimi ndo nimezaliwa huko, nimekulia huko, kila kitu.
Na kijijini kwenu unaishi wewe na nani?
Kule mimi naishi mimi na kaka yangu kwa sababu wazazi wangu wote wawili wameshafariki.
Maskini, pole.
Asante madam, nishapoa maana ni muda sana.
Bana. Sasa huko kijijini kwenu, yani kuna nini na nini labda cha kuvutia hata mtu akienda anapapenda?
Kiufupi kijiji kwetu ni kijiji fulani tu ambacho ni kizuri, watu wake ni wakarimu na ni watu ambao wanapenda sana kujishughulisha. Na sasa kule kuna mashamba mengi sana.
Natamani hata nijue labda vyakula mnavyopenda kutumia huko asilimia kubwa kijijini.
Kule sana sana tunalima sana mahindi.
Mahindi.
Ya, kule kuna mahindi sana na pia sasa kuna matunda aina gani haya? Maembe.
Maembe.
Yeah.
Kwa hiyo maembe tunayotumia hapa nyumbani ndo asilimia kubwa yanatoka vijijini.
Nahisi tu huko huko. Japo vijiji vingi vina maembe. Na maembe kule ni makubwa, yani kuna msimu ukitokea ni msimu ambao una maembe mengi sana. Yaani hiyo siku yani natamani huo msimu nikutie kule.
Natamani siku moja niende kijijini kwenu nikapaone.
Yaani uende na mimi tena.
Sasa mimi nimechoka huku, nataka nibadilishe mazingira, kwani kuna ubaya? Tunarudi.
Si mpaka mzee akubali sasa.
Hapana, babangu hana shida, nikiongea naye
Namuelewa mzee wangu lakini yule mzee mimi namjua. Maana alinipa kazi ya kusimamia kule mashamba. Akikuta tu vitu ambavyo vieleweki anagomba. Ah, babako ni mkali wewe.
tutaenda wote.
Sawa, tutaenda haina shida. Kama ikitokea siku hiyo tutaenda, usijali. Vipi chuo lakini unarudi lini?
Ah, mi bado nipo bwana.
Bado sana eh? Sawa. Ila unajua nini madam? Nywele mpaka nini huko juu?
Nini hizi? Bleach.
Bleach.
Vipi, umezipenda?
Nimezipenda zimevaa vizuri.
Hizi zinapendezea kila mtu, hata wewe unaweza ukaweka.
Hizo wanapaka sana wanawake.
Nataka siku moja nikakuweke na wewe ukae sawa.
Hebu angalia.
Acha bana nje.
Hamna. Sio zilivyo nzuri jamani. Mimi siwezi kupaka bwana. Hizo wanapaka sana wanawake bwana.
Hapana bwana.
Sio kucha zako madam ni nzuri.
Ah, kawaida tu.
Alafu umependeza.
Hapa naenda tu kutengenezwa na mafundi zinakaa sawa.
Alafu leo hujaamua kupaka rangi.
Sijaamua kupaka rangi, yani basi tu sijaamua.
Umependa. Alafu umependeza. Unajua.
Usiongee hivyo bana, naona aibu.
Sasa aibu gani madam? Hata nisipokusifia nitamsifia nani tena jamani?
Je, nikwambie kitu?
Niambie.
Nafurahi sana kukaa na wewe hivi, nafarijika yani, natamani tu tukae muda wote.
Haya pia asante kwa kuja kunipa company, maana nilikuwa nimekaa tu mwenzangu si yuko wapi hapo.
Mimi pia nimeenjoy.
Eti kwa sasa hivi umekaa sawa.
Nimekaa sawa. Ila nataka tuendelee kukaa.
Sawa, lakini kitu kingine ni kuomba. Kutoka hapo ukiingia ndani, hebu kaelewane na dada yako.
Sawa, kwa kuwa wewe ndio umeniambia, nitafanya hivyo.
Sasa mwanangu hapa sigara yenyewe ishaisha hapo. Nilivyozeta kimia hapo kenene dusko niende hata nikachukue nyingine. Si unajua zile.
Sasa tena na wewe yani sigara na wewe muda wote. Hapa sina tamia sasa, unafanya hivi.
Wewe unasemaje mambo yako mabaya boy wewe mwanangu wewe. Wewe mwanangu kila siku unapiga michongo daily afu unachukulia poa, unasemaje mambo yako mabaya mwanangu? Kati yangu mimi na yeye nani ambaye ana kazi?
Ah, unaweza ukawa na kazi lakini mwisho wa mwezi ukawa hujafika kupokea. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Wewe mwanangu wewe miausho mwanangu. Wewe amesha kuchoka mwanangu. Yaani kila siku niko nakuomba omba vichenje nini unistendie mwanao nibaruze mwanangu na nikazia.
Sema sio hivi vitu vya upanic hivyo vingine kama.
Ah, wewe unazingua bwana. Wewe vipi jichenge babu? Unarusha stimu. Jichenge.
Sasa nitana hilo sio jambo la kupanic kwa sababu mimi sina pesa ndio nifukuze kama hivyo.
Mshamba nini?
Basi poa.
Itapigo za kiwaki hapa. Mtoto mwingine atakurusha maskani tu haya. Wewe unapiga kazi muda wote unapiga kazi wewe unapata hela kibao rafiki yangu afu unaita mapenzi hayo. Hela unapata afu unaendekeza mapenzi.
Harufu ya mapenzi, marashi, marashi. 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 Harufu ya mapenzi, marashi.
Oya, sema
Tangu umekuja umetoka kule bushi, unajua tangu umeingia humu kuna maisha fulani yamekunyokea wewe. Nyota imewaka kwako.
Bado sijakuelewa, yani bado hujanyooka, unamaanisha nini yani?
Wewe usifunge unielewi. Wewe mambo yako sasa hivi ni hivi. Kama rula imenyoka. Jana nimekuona na yule mtoto wa bosi mdogo. Umeweka naye pale, unampetipeti. Nywele unazishika mtoto wa watu unazirusharusha mara huku mara kule, kusini mashariki mnageuka hivi. Niliwachona muda mrefu mnapiga story, mmekaa sana pale.
Sasa kwani kukaa na mtoto wa bosi kuna tatizo gani? Yaani tatizo liko wapi hapo kukaa tu na mtoto wa bosi kupiga naye story mbili tatu, shida iko wapi hapo? Sasa sikia nikwambie. Madam alikuja mwenyewe, mimi nilikuwa nimetulia zangu pale. Kaja kanikuta nimetulia, ila madam hakuwa sawa. Alikuwa ni mtu fulani ambaye ana huzuni. Kwa hiyo nilikuwa nampigisha story fulani, si unaelewa kwamba mtu akiwa kwenye huzuni atakuwa mfanyaje? Nilikuwa nampigisha story namchangamsha awe sawa tu basi. Hamna kingine hapo.
Lakini umeshaanza kumpenda mimi ninavyokuona.
Sasa huko umefika mbali.
Tukisema tusipinde tunyooke hivi.
Kwenye kumpenda hapo, ni kweli nampenda. Yaani nampenda sana tu. Uliniambia siku ile kwamba niachane na yule ni madam, kwamba ana tabia fulani hivi. Ndio maana nimemnawa sasa.
Au umeshampiga chini?
Nimeamua nimpige chini kwa sababu gani? Huyu madam nimeona ni mtu fulani ambaye ana roho fulani nzuri.
Umeona wewe? Waga nakukubali kitu kimoja. Wewe ni mwepesi sana kubadili mawazo. Unakuwa na akili hizo mbili mbili. Yaani nakwambia kitu leo, nakwambia kesho umeshabadilika. Hapo sema umetisha. Umepiga kama Pele. Wa wa wa. Vizuri.
Yaani inamaanisha hivi, mimi na yeye tuwe mke na mume, ndio maana yangu.
Huko kote nimeshakuelewa. Ila kuna sehemu hapa ngoja sasa nikunyooshe vizuri, nikwambie tu ya ukweli. Wewe ni choko kapuku. Ulikotoka maisha yako ni ya kuungaunga, ya kuokota okota. Nyumba unayokaa ni kama ya kutunzia mkaa. Sijui umeona? Maisha yako ni hovyo. Eti leo hii uchukue ile mtoto wa bosi yule. Ngoja, uchukue mtoto wa bosi yule wewe. Ukaishi naye kwenu kule. Ulikotoka kule bush, hakuna tarami. Ukae naye kule, utamlisha nini? Haya, kwa mfano ametokea sasa amepata mimba, amejifungua. Yule mtoto namleaje? Au ndio kuongeza mapanya rodi tu mjini? Na mwanao ukiona kama mwanao aje kufanya mkazi na yeye baada ya wewe kuzeeka aje naye sasa akulisi, sasa achukue nafasi yako umfanye kazi kwenye ile kazi.
Sasa kwa nini kisiwezekane? Kwa nini kisiwezekane?
Kuishi naye sasa unaweza, lakini shida ni kwamba unaishije naye vipi? Maisha aliyozoea kuishi yule ni tofauti na wewe. Yaani wewe pale cha kufanya mimi nikushauri, nyewe kwenu tu wapenzi, ila masuala ya ndoa sahau. Utapotea.
Wewe kuna kitu hujaelewa. Alafu nishakuona hujui nini maana ya mapenzi. Sasa mapenzi yako hivi. Mapenzi yaangaliagi hali, yaangaliagi nini? Mapenzi yanaangaliaga moyo. Kama ukimpenda mtu na yeye akakupenda, hata kama una hali ngumu kiasi gani, ataishi nawe vizuri.
Mimi ninachokiona hapa sasa hivi kuna mawingu, kuna ngurumo na radi. Nachokisubiri mimi kwako wewe na huyo binti ni mvua inyeshe ili nione panapovuja. Kama nitaweza kupaziba, nitaziba, ila kama sitoweza utakoma.
Tusikae hapa kupiga stori zikawa nyingi, unamjua madam alivyo na kuna kazi mimi sijamaliza kule. Kwa hiyo nikamalize kwanza kazi, mambo mengine yataendelea baadaye.
We maliza, maliza, lakini eti amuoe.
Aha. Wakinega msela safi. Vipi hapo kwenye?
Fresh.
Do au sio? Wewe mwanangu, mbona kwanza siku hizi mtaani huonekani?
Unajua nini Mabuti? Mimi nisionekane kwa sababu mimi kuna michongo ambayo naifukuzia, kuna michongo ambayo naifuatilia. Kwa hiyo ndio maana unakuwa unaniona mimi sipatikani. Unajua mimi tena. Lakini kila kitu kipo sawa.
Au sio?
Yeah.
Tulia basi hapo kwenye chekatua mazingira yetu hapo tuishi.
Mazingira gani sasa?
Wa mshambani ni wewe. Mimi na wewe tuzungumza nini? Mimi na wewe tuna mipango gani? Unajisahau au sio? Unatezesheni?
Sawa. Sasa sikia. Lile swala kidogo lilifanya kwenda tofauti, ndio maana unaona nimechelewa chelewa kupatia pesa. Lakini endelea kuvumilia vumilia, maana mimi hapo bado sijapata pesa.
Kumaanisha. Yaani mimi endelea kuvumilia wewe. Yaani mimi niache hela au sio nikusikilizia wewe? Sikiliza wewe, mimi mtu wa kazi. Au sio bwana?
Nikipata kazi siwezi nikaacha kazi hapa nilipo, sina kazi. Sikiliza, zingatia maokoto. Una hela mimi nakuchoma babu. Mimi sifagilie mfiki, rafiki yangu sio ndugu. Mimi kukuchoma mimi dakika 0 mimi kwa kawaida tu. Kama unaweza kuua mtu mwana kwa ajili ya shilingi 500, mimi siwezi shindwa kukuchoma wewe babu. Azingatia mimi niondoke. Mambo sio mengi.
Mabuti, mimi nimekwambia kwa sasa hivi bwana, mimi sijapata pesa kiukweli. Sijapata pesa. Wewe endelea kunivumilia vumilia tu mwanangu, mimi sitakugea pesa zako.
Au sio? Kwamba ile 45 makapelo ubabe, yani kwamba wewe mbabe siku hizi mtani umekuwa nini mjanja au sio? Mtoto wa town au sio? Sasa sikiliza maisha kiuni yako hivi, au sio bwana? Ukijamba usinuse na ukinusa usijambe. Hasa wewe msela unajamba unanusa ndo nini sasa? Eh? Sikiliza babu. Hapo kwenye ushayatimba. Ushayakanyaga, mimi sina huruma babu. Sina huruma. Naenda na kuchoma na sio kukuchoma tu. Dakika za mwisho sasa nipotezea time zangu.
Sina pesa, wewe unang'ang'ania. Wewe kama unataka kunichoma fresh. Kwanza yule jamaa mimi mwenyewe haniwezi, hawezi akanifanya chochote. Mimi ni kuhakikisha anifanyi chochote yule. Nena akasema unavyosema anifanyi chochote.